Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jimbo la New York larembesha maeneo maarufu kwa heshima ya madaktari na wauguzi wanaopambana na korona, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka Marekani. Wakristo waadhimisha Pasaka majumbani mwao, Papa Francis akiongoza misa ya Ijumaa Njema bila kuwepo waumini kanisani ilivyo kawaida na tamaduni ya kuosha miguu ikikosekana. Karibu kwa habari za kuaminika kutoka pembe zote za duniani kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Zaidi ya watu 16,600 wamekufa kutokana na virusi vya korona nchini Marekani, japo kuna dalili za maambukizi hayo kufikia kilele chake siku chache zijazo. Maafisa wa afya wameonya wa Marekani kutarajia vifo zaidi kutokana na korona wiki hii, licha ya idadi ya maambukizi kuanza kupungua katika jimbo la New York ambalo ndilo kitovu cha maambukizi hayo Marekani. Wamarekani wameonywa kutolegeza katika kufuata maagizo ya maafisa wa afya, hasa kutokaribiana. Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona Marekani ndiyo ya juu zaidi kote duniani. Idadi ya juu zaidi ya vifo iliripotiwa Jumanne na Jumatano, ambapo jumla ya watu 3,800 walikufa. Baadhi ya sehemu maarufu katika jimbo la New York hapa Marekani zimerembeshwa kwa taa nyekundu, nyeupe na samawati Alhamisi usiku kama ishara ya kutambua juhudi zinazochukuliwa kote nchini Marekani kupambana na virusi vya COVID-19. Jimbo la New York ndiyo kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona Marekani yanayosambaa kote nchini. Jumba kuu la biashara ni miongoni mwa majumba yaliyopambwa rangi hizo kama ishara ya heshima kwa wauguzi wanaowahudumia wagonjwa. Hatua hiyo imechukuliwa kwa maagizo ya gavana wa New York Andrew Cuomo. Jimbo la New York limeripoti idadi ya juu ya vifo kwa siku ya tatu mfululizo. Watu 799 walikufa jana Alhamisi. Hesabu ya leo Ijumaa haijatolewa. Zaidi ya watu 7,000 wamekufa kutokana na korona New York, ikiwa ni karibu nusu ya vifo vyote kutokana na korona Marekani. Wabunge 57 nchini Botswana wamewekwa karantini ya lazima kwa muda wa siku 14 baada ya muuguzi katika majengo ya bunge kuambukizwa virusi vya korona. Amri ya kutaka wabunge hao kuwekwa karantini imetolewa na mkurugenzi wa huduma za afya nchini humo Malaki Shipayage. Botswana ilirekodi visa 7 vya maambukizi mapya vya virusi vya korona jana Alhamisi. Kati ya waliogunduliwa kuambukizwa ni mhudumu wa afya aliyekuwa kazini katika majengo ya bunge wakati vikao vya bunge vilikuwa vinaendelea Jumatano. Nchini Afrika Kusini, Rais Cyril Ramaphosa ameongeza muda wa watu kusalia majumbani mwao kwa wiki mbili zaidi hadi mwishoni mwa Aprili. Muungano wa wafanyakazi Afrika Kusini umeondoa kesi mahakamani iliyokuwa imewasilisha dhidi ya serikali kuhusiana na uhaba wa vifaa vya matibabu na vya kujikinga dhidi ya hatari ya maambukizi kwa ajili ya madaktari na wauguzi. Nchini Kenya, gavana wa Mandera Ali Roba ameamuru watu kusalia makwao baada ya watu wawili kugunduliwa kuambukizwa virusi hivyo hatari katika kaunti hiyo. Zaidi ya watu 30 wamewekwa karantini katika kaunti ya Mandera, huku juhudi zikiendelea kuwatafuta watu waliokaribiana na wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali kuu ya Mandera. Gavana Roba amesema nchi ambazo zimepata mafanikio katika vita dhidi ya virusi vya korona ni zile zinazotekeleza amri ya watu kusalia nyumbani kwao ili kuzuia maambukizi. Kufikia wakati tunaandaa ripoti hii, Kenya imerekodi visa 184 vya maambukizi ya korona, vifo 7 na watu 12 kupata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
Mataifa yenye kusafirisha mafuta kwa wingi duniani isipokuwa Mexico yamekubaliana kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa mapipa milioni 10 kuanzia mwezi ujao Mei, baada ya mazungumzo marefu kupitia video hapo jana. Mkutano huo wa dharura ulioitishwa na Saudi Arabia ulihudhuriwa na wanachama wa jumuiya ya OPEC na wale wasio wanachama, uliokuwa na lengo la kupunguza kushuka bei za mafuta ambazo ziko chini kabisa katika kipindi cha miaka 20 iliyopita na kumaliza mvutano kati ya Saudi Arabia na Russia juu ya uzalishaji mafuta. Mazungumzo hayo yaliyomalizika karibu alfajiri ya leo yalifikia pia makubaliano ya kupunguza kwa mapipa milioni 8 kuanzia Julai hadi Disemba kwa kutegemea uamuzi wa Mexico juu ya utekelezaji wake. Kutolewa kwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kutoka chumba cha dharura cha hospitali ndio imetanda kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya Uingereza hii leo. Ofisi ya waziri mkuu ya 10 Downing Street imesema hii leo kwamba kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 55 yuko katika furaha baada ya kutolewa katika chumba cha dharura hospitali ya St Thomas mjini London hiyo jana usiku. Johnson alilazwa hospitali siku ya Jumapili akiwa na joto kali mwilini na kukohoa na kupelekwa moja kwa moja hadi chumba cha dharura. Yeye ni kiongozi wa kwanza duniani kulazwa hospitali baada ya kuambukizwa na virusi vya korona na kumlazimisha kumkabidhi madaraka waziri wake wa mambo ya kigeni Dominic Raab. China inaihimiza Marekani kuacha kutumia sababu za usalama wa kitaifa na kuingiza siasa katika masuala ya biashara baada ya Marekani kutishia kwamba itafutilia mbali vibali vya kampuni ya taifa ya mawasiliano ya China kutoa huduma hapa Marekani. Hapo jana, wizara za ulinzi na usalama wa ndani za Marekani zilipendekeza kwamba kamisheni ya mawasiliano ya serikali ya FCC kusitisha kabisa vibali vyote vilivyopewa kampuni ya China Telecom kutoa huduma za mawasiliano ya kimataifa kuingia na kutoka Marekani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Zhao Lijian amewaambia waandishi wa habari leo Ijumaa kwamba China inapinga vikali hatua kama hiyo na kuihimiza Washington kuheshimu misingi ya kufanya biashara. Korea Kusini imeanza utaratibu wa upigaji kura wa bunge kwa siku 5 kabla ya siku yenyewe ya kupiga kura katika lengo la kupunguza msongamano mnamo siku ya uchaguzi. Watu wakiwa wamevaa glavu za plastiki na mask za uso wamejitokeza kwa wingi katika vituo vya kupiga kura kote nchini hii leo pamoja na Rais Moon Jae-in. Vituo 8 maalum vimefunguliwa pia kwa ajili ya zaidi ya wagonjwa 3,000 wa COVID-19 nchini humo pamoja na wafanyakazi wa afya. Korea Kusini ambayo ilikuwa nchi ya pili kuwa na idadi kubwa ya watu walioambukizwa na virusi vya korona baada ya China kufuatia janga kulipuka mwishoni mwa Disemba, imeshuhudia kushuka idadi ya walioambukizwa na hii leo kuripoti watu 27 tu walioambukizwa. Wachambuzi wanasema kufanikiwa kwa Korea Kusini kupambana na ugonjwa huo huenda kukampatia ushindi Rais Moon Jae-in pamoja na chama chake tawala. Na wachambuzi wanasema uamuzi wa muungano wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia kuanza kusitisha mapigano kwa wiki 2 nchini Yemen huenda ikawa ishara nzuri ya kumaliza vita vya miaka 5 nchini humo. Amri ya kusitisha mapigano ilianza kutekelezwa jana baada ya Saudi Arabia kutangaza Jumatano kwamba inasitisha uhasama nchini Yemen kufuatia wito wa Umoja wa Mataifa ili kupambana na janga la korona. Yemen ilitangaza hii leo kuwepo na mtu wa kwanza kuambukizwa na virusi vya korona katika jimbo la kusini lenye utajiri wa mafuta la Hadhramut. Makatibu wakuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Umoja wa Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit wamepongeza uamuzi wa kusitisha mapigano na kuhimiza wapiganaji wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran kukubaliana na uamuzi wa Saudi Arabia kusitisha mapigano.
Tanzania imetangaza maambukizi zaidi ya virusi vya korona, watu watano wote raia wa Tanzania wakiwa wamethibitishwa kuambukizwa jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Wizara ya Afya inasema kwamba wagonjwa wapya wote ni wanaume wenye umri wa kati ya miaka 35 na 68. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo imetangaza maambukizi mapya ya watu wawili. Kufikia sasa watu 32 wamethibitishwa kuambukizwa korona Tanzania. Watu wawili wamekufa Tanzania kutokana na maambukizi ya virusi hivyo vinavyosababisha wagonjwa kuwa na shida ya kupumua. Waliokufa wote ni wanaume. Idadi ya vifo kutokana na korona Tanzania sasa imefikia watu watatu. Wagonjwa 24 wanaendelea kupata matibabu.
Watu wawili wamepata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Wakati huo huo, sekta ya kilimo cha mboga, maua na matunda nchini Tanzania ni miongoni mwa sekta ambazo zimeripoti hasara kubwa kutokana na janga la virusi vya korona. Hii ni baada ya usafirishaji wa mizigo kukwama kutokana na safari za ndege kusitishwa baina ya mataifa kadhaa duniani. Chama cha wakulima wa mboga, maua na matunda Tanzania TAHA kimeingia makubaliano na shirika la ndege la Ethiopia kuruhusu ndege za kubeba mizigo za shirika hilo kubeba mazao kutoka Tanzania hadi soko la nje ili kuepusha hasara zaidi.
Kwa Tanzania tulifika mahali ndege karibia zote zilisitisha kuja hapa na tukawa tumebakiwa tu na nasema uwanja mmoja ambao ndio ulikuwa tunautegemea kwa kati yetu sisi na nchi jirani, na hii ni uwanja wa Kenya. Na sasa hapo palikuwa pana changamoto kubwa sana katika kufikisha mizigo yetu kwenye masoko yetu duniani. Ndege zote ambazo zilikuwa zinakuja Tanzania, ndege za abiria ambazo zilikuwa zinatupa nafasi ya kunyanyua mizigo yetu zilisitisha. Kwa hiyo tulishindwa kupeleka bidhaa zetu Marekani pamoja na Ulaya pamoja na Middle East.
Makubaliano hayo vile vile yatatoa fursa kwa wafanyabiashara katika sekta zingine kama nyama na samaki kusafirisha bidhaa zao hadi kwa masoko ya nje.
Kwa sisi tunaweza kuipatia mzigo wa tani 55 mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuendelea kujaza ndege hii. Kwa hiyo wawekezaji kwenye sekta hizi kama nyama na samaki tunawakaribisha kushirikiana na sisi kutumia ndege hii.
Ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu athari za COVID-19 kiuchumi barani Afrika imetaja sekta za kilimo kuwa miongoni mwa sekta ambazo zitaathirika pakubwa kutokana na janga hili na kutaka viongozi kuchukua jitihada za haraka kupunguza athari za kiuchumi. Jeshi la Chad limeripoti kushambulia kundi la wapiganaji la Boko Haram katika sehemu iliyo karibu na ziwa Chad na kuua wapiganaji 1000. Jeshi la Chad pia limeripoti kupoteza wanajeshi wake 52. Msemaji wa jeshi hilo Kanale Azem Bermandoa Agouna ameambia shirika la habari la AFP kwamba operesheni hiyo imefanyika baada ya wanajeshi wake 100 kuuawa mwezi uliopita. Amesema operesheni hiyo ilikamilika Jumatano baada ya wapiganaji hao wa Boko Haram kutoka Nigeria kukimbia na kuondoka nchini humo. Hii ni operesheni kubwa ya kwanza kutekelezwa na jeshi la Chad baada ya kupoteza idadi kubwa ya wanajeshi wake kufuatia shambulizi la wanamgambo hao. Ziwa Chad, sehemu operesheni hiyo ilifanyika, lipo katika mpaka wa Niger, Nigeria, Chad na Cameroon. Sehemu ya magharibi ya ziwa hilo limeshambuliwa mara kadhaa na wanamgambo wa Boko Haram wanaovuka kutoka kaskazini mashariki mwa Nigeria walikoanzia mashambulizi mwaka 2009. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameeleza kufurahishwa na hatua za wafungwa pamoja na wafanyakazi katika gereza la Due Palazzi mjini Padua walioshiriki au kuchangia katika kuadhimisha njia ya Msalaba Mwekundu Ijumaa Njema. Mapema Alhamisi, Papa Francis aliongoza misa takatifu bila ya kuwepo waumini ambao kwa kawaida huhudhuria misa hiyo.
Ma non posso lasciar passare questa messa senza ricordare i sacerdoti,
Hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu ya janga la virusi vya korona na kama tahadhari ya kuzuia maambukizi kati ya waumini.
sacerdoti che offrono la vita per il Signore,
Papa Francis hakutekeleza utamaduni wa kuosha waumini miguu katika ibada fupi aliyoandaa katika kanisa la Mtakatifu Petro.
sacerdoti che sono veri servitori.
Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kutenga dola bilioni 430 kwa ajili ya kunusuru uchumi wa nchi za umoja huo ambazo zimeathirika sana kutokana na janga la virusi vya korona. Mwenyekiti wa umoja huo Mario Centeno ametangaza makubaliano hayo yaliyoafikiwa baada ya mazungumzo mjini Brussels, Ubelgiji. Katika mazungumzo yao ya mjini Brussels, mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamekubali ombi la Ufaransa na Italy kusaidiana katika kugharamia juhudi za kukabiliana na janga la korona katika umoja huo. Hatua hiyo inajiri huku waziri mkuu wa Spain akisema kwamba nchi hiyo inaonyesha dalili za kuondoka kipindi kigumu cha maambukizi ya virusi hivyo hatari. Spain imerekodi idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na virusi vya korona katika mataifa ya Ulaya. Jumla ya vifo 15,000 vimerekodiwa nchini humo, zaidi ya watu 152,446 wakiambukizwa.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Baada ya mapumziko ya muda mfupi, tunarejea na sehemu ya pili ambayo vilevile imejaa habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick, and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Ikiwa ni wakati ambao DRC inaendelea kutangaza visa zaidi vya maambukizi ya korona, madaktari wanaofanya kazi katika mazingira magumu katika hospitali za mjini Goma, Kivu Kaskazini, wanapewa mafunzo namna ya kukabiliana na wagonjwa wa virusi hivyo na hatua wanazotakiwa kufuata ili kujikinga na maambukizi. Austere Malivika ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ni mafunzo ya siku 4 yaliyoanza jana wanayopewa madaktari kutoka hospitali mbalimbali mjini Goma kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona, ambapo mpaka sasa idadi ya waathirika ni 215. Mafunzo haya yanafanyika kwa ushirikiano wa Kanisa Katolika kitengo cha maendeleo Caritas Goma ikishirikiana na Caritas Australia. Daktari Mumbere Kigai ni mmoja wa wakufunzi, anasema
tunafundisha wengine sababu watu coronavirus ni pandemic, alafu ni watu wengi wanaugua, huwezi kufanya kazi mwenyewe, lazima watu wengine wajue watahudumia wagonjwa namna gani, na sisi kama wadaktari ni wachache sana, alafu hatuwezi kufanya kazi wenyewe. Ndio maana tunaonesha wengine kitu gani cha kufanya wakati mgonjwa ana shida ya kupumua na anahitaji kupata kuwa support na ventilator.
Mafunzo haya yanalenga zaidi katika namna ambavyo madaktari wanaweza kujilinda wenyewe pamoja na wagonjwa wasiokuwa na maambukizi ya virusi vya korona ili kuepuka maambukizi zaidi. Daktari John Baelani anasema kikubwa katika mafunzo haya ni kutoa elimu kuepuka maambukizi zaidi katika eneo la Kivu Kaskazini ambalo nalo limeathirika na virusi hivi.
Ya objective yetu ni kusema ikiwa kama magonjwa inakuwa inaanza ni hapa, kama ni Goma, kama ni Masisi, kama ni Rutshuru au Lubero au Beni na kadhalika Butembo, kila ambaye anapata hiyo mafunzo anakuwa anastahili kushughulikia wagonjwa. Tusipoteze wagonjwa watu wengi.
Jose Zabamita, mmoja wa madaktari waliopata mafunzo, anasema mafunzo yamemsaidia sana kupiga hatua kiteknolojia katika kutumia vifaa vya kisasa alivyofundishwa, ikiwemo vifaa vya oxygen vinapotumika pale mgonjwa anaposhindwa kupumua.
Hiyo kabisa inatusaidia. Kuna mambo mingi yenye tulikuwa hatufahamu, lakini kupitia hii mafundisho atuka kuna kitu kidogo yenye naongezeka ndani mwetu. Kama nini mama? Kama vile kutumikisha hii mamashine, hii marespirateur tulikuwa hatujue kuitumikisha, lakini kupitia hii mafundisho tumejua kutumikisha hizi mashine.
Wauguzi hao wanasema kwamba wamefaidika katika mafunzo ambao wamefunzwa hasa kutumia hivi vifaa vya kisasa ambavyo kwa muda mrefu vilikuwa havitumiki katika hospitali nyingi. Hii inaweza kusaidia kuweza kuleta oxygen ama gas kwa yule mgonjwa ambaye ameshindwa kupumua.
Maafisa kote duniani wanaendelea kuweka amri ya kudhibiti uhuru wa raia katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini makundi ya kutetea haki za kibinadamu yanaonya kwamba baadhi ya nchi zinatumia vibaya hali ilivyo kwa sasa na kutaka kusalia madarakani kwa lazima. Shirika la habari la Sauti Amerika VOA linaangazia baadhi ya nchi ambazo kuna wasiwasi wa kutumia janga la korona kuwanyamazisha wakosoaji wake na kudhulumu haki za kibinadamu. BMJ Muriithi anasoma ripoti ya Henry Ridgwell.
Masharti yasiyo ya kawaida kwa uhuru wa msingi mara nyingi ni muhimu katika kupambana na virusi vya COVID-19, anasema mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch Kenneth Roth.
But sadly, we're also seeing governments that are actually much more focused on using the virus as
Lakini kinachonihuzunisha ni kwamba tunaona pia serikali ambazo kwa hakika zinalenga zaidi kutumia virusi hivi kama njia mojawapo ya kuwakamata wakosoaji wao na kuimarisha madaraka yao.
a pretext to crack down on their critics and to consolidate their power.
Huko China ambako ndio kiini cha virusi hivi vya korona, madaktari katika mji wa Wuhan walijaribu kuitahadharisha dunia juu ya hatari ya virusi hivi vipya.
And the Chinese authorities, rather than heeding that warning, suppressed it.
Maafisa wa China badala ya kuheshimu onyo hilo, walikandamiza na kuweka udhibiti.
They censored them, they reprimanded them. And that gave the virus a 3-week disastrous head start, during which time it went rogue.
Waliwakemea madaktari na hivyo ilivipa virusi wiki 3 kusambaa na maafa hapo yakatokea.
Miezi kadhaa tangu wakati huo, ufuatiliaji wa madaraka katika nchi kwa nchi umesitishwa, anaonya mwakilishi maalum katika Umoja wa Mataifa Agnes Callamard.
The court have far less power.
Mahakama zina mamlaka machache kuliko ilivyokuwa kabla. Mabunge pia ni dhaifu chini ya hali ya dharura.
Huko Hungary, waziri mkuu wa nchi hiyo Viktor Orban alipitisha mswada wa dharura mwezi Machi mwaka huu bila ya muda wa kikomo.
That basically allows him to rule by decree without any parliamentary oversight.
Kimsingi inamruhusu mtu yeye kutawala bila kuingiliwa na bunge, na uchaguzi pia hautafanyika.
It abandons elections.
Nchi nyingi zimepiga marufuku maandamano ya mitaani.
If you think about the Algerian military-led government or President Putin in Russia, the Lebanese and Iraqi governments, Prime Minister Modi in India, these are all governments that were facing big pro-democracy challenges in the streets.
Kama unafikiria serikali inaongozwa kijeshi nchini Algeria au Rais Putin huko Russia au serikali huko Lebanon na Iraq au ya waziri mkuu wa India Narendra Modi, serikali zote hizi zilikuwa zikipata changamoto kubwa ya maandamano mitaani kutokana na wanaounga mkono demokrasia.
For the time being, those protests have to stop. Everybody understands that. But how long will the streets?
Kwa muda huu maandamano hayo yamesimama.
For the time being, those protests have to stop.
Kila mtu anafahamu hilo, lakini ni kwa muda gani serikali itaendelea kuweka sheria kupiga marufuku uhuru wa kukusanyika kwa sababu hiyo ndiyo njia rahisi kuitumia?
Everybody understands that. But how long will the government maintain rules prohibiting that kind of free assembly just because it's convenient?
Polisi wameruhusiwa kutumia nguvu za ziada kuhakikisha wananchi wanatekeleza amri ya kukaa ndani. Nchini Kenya, mvulana mwenye umri wa miaka 13 alifyatuliwa risasi kwa bahati mbaya na kufa. Mjini Cape Town, Afrika Kusini, polisi waliondoa dazeni ya wahamiaji kutoka kanisani. Picha zilionyesha polisi huko India wakiwapulizia wafanyakazi wahamiaji dawa ya kuua viini vya maradhi. Septemba 11 mwaka 2001, mashambulizi ya kigaidi kwenye ardhi ya Marekani ni kisa cha kukielezea, anasema Roth.
That too was a moment in which people were fearful.
Wakati huo pia ulikuwa kipindi ambacho watu waliingiwa hofu.
They asked governments to protect them, and many governments, rather than doing what was really necessary to protect them, seized all kinds of extraordinary powers that it took a long, long time to relinquish.
Waliziomba serikali kuwalinda, na serikali nyingi badala ya kufanya kile kilichokuwa muhimu kwao, kuwalinda raia, walitumia fursa hiyo kukamata kila aina ya mamlaka. Hilo lilichukua muda mrefu sana kuondolewa.
Kwa sasa masharti kwa uhuru wetu yanakubaliwa kama silaha muhimu katika mapambano dhidi ya COVID-19. Wasiwasi ni kwamba masharti hayo huenda yakadumu kuliko virusi vyenyewe. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba michezo ya ngumi zinazotumia mbinu mchanganyiko ya UFC 249 imesimamishwa baada ya kampuni ya habari za michezo ya ESPN na kampuni mwenza ya Disney kuzuia mpango wa rais wa UFC Dana White wa kuendelea na ngumi hizo licha ya kuwepo kwa mlipuko wa virusi vya korona. Baada ya kupita wiki kadhaa ya kuendelea ratiba ya kawaida ya michezo hiyo, White alitangaza uamuzi wa kusimamisha michezo hiyo siku ya Alhamisi kupitia ESPN ambayo ina ushirika wa utangazaji na UFC wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.5. UFC 249 ilipangwa kufanyika Aprili 18 na White alipanga kufuata ratiba ya kila wiki ya kupigana katika hoteli ya Tachi Palace and Casino iliyopo jimboni California. White amesema alipigiwa simu kutoka kwa uongozi wa juu wa ESPN na Disney ukimtaka kusimamisha mashindano ambayo yalihamia ESPN mwaka 2019. Bingwa mara 8 wa mashindano ya tenis ya Wimbledon na mara 20 katika mashindano makubwa Roger Federer ameandika barua yenye simanzi na kuchapishwa na Wimbledon. Mchezaji huyo mwenye asili ya Uswisi aliwaandikia barua mashabiki kuwa na amani na kuangalia wakati ujao kwa kutosikitika baada ya uamuzi kufanyika wa kuyafuta mashindano hayo kwa mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona. Federer aliandika kwamba toka mwaka 1877 mashabiki wa Wimbledon wamekuwa karibu na mashindano hayo na kuyashuhudia katika aina mbalimbali za televisheni kwa saa zote za usiku na mchana na matukio mengi ya kukumbukwa. Ameendelea kuandika kwamba katika majira ya joto ya mwaka huu lazima tuwe pamoja, lakini kwa kukaa mbali, na itakuwa ni vigumu kuamini kwamba hakutakuwa na matukio ya wachezaji kuvunja rekodi na kukabidhiwa kombe la mshindi. Wakati huo huo, mshindi mara tatu katika mashindano makubwa ya tenis na mshindi mara mbili wa Olimpiki Andy Murray ametangaza kushiriki aina nyingine ya mashindano ya Madrid Open yatakayotumia teknolojia ya mtandao yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Aprili. Wachezaji wanawake 16 na wanaume 16 watashiriki katika aina hiyo ya mashindano kwa kutumia teknolojia ya siku 4 katika uwanja wa Manolo Santana, lakini wao watacheza wakiwa katika sehemu salama na wanazozipenda hasa majumbani mwao. Fedha za mshindi ambazo ni dola za Kimarekani 164,000 zitapelekwa kwenye mipango ya kusaidia kupambana na virusi vya korona, ambapo washindi pia watachangia sehemu hiyo kwenda kwa wachezaji wanaokabiliwa na hali ngumu ya kifedha kutokana na janga la kimataifa la afya. Klabu ya soka ya Dynamo Brest ya nchini Belarus ilifanya ubunifu wa kujaza uwanja wake kwa kutumia jezi za timu mbalimbali za soka pamoja na mask za uso, yaani barakoa, katika mchezo wake dhidi ya Shakhtar. Ikiwa mashindano mbalimbali ya michezo yamesimamishwa, Belarus yenyewe iliendelea na ligi yake na kuwa miongoni mwa mataifa machache yaliyofanya uamuzi wa kuendelea na ligi licha ya kuwepo kwa janga la virusi vya korona. Katika mchezo huo, timu mwenyeji ya Dynamo Brest ilishinda kwa goli 2-0 dhidi ya mabingwa watetezi Shakhtar katika mchezo wa kwanza wa kombe la Belarus. Wachezaji wa ligi ya soka ya Uingereza EPL wameungana na kuanzisha mpango wenye lengo la kusaidia mipango ya misaada ya idara ya afya ya Uingereza NHS ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona itakayosambazwa kwa wale wanaohitaji sana. Wachezaji hao nyota walijikuta katika wakati mgumu baada ya baadhi ya vilabu kuwawekea wafanyakazi wake ambao si wachezaji katika mpango wa serikali kwa wasio na ajira, ambapo kutokana na hilo waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock wiki iliyopita alizisihi klabu za Premier League kwamba wachezaji wake kukatwa mishahara. Vilabu vya EPL vilipendekeza kupunguzwa kwa mishahara ikiwa ni njia moja ya kukabiliana na hali ya kusuasua kiuchumi. Katika mazungumzo ya mwishoni mwa juma na chama cha wachezaji wa kulipwa, hakukuwa na muafaka juu ya suala hilo. Licha ya hayo, wachezaji kama nahodha wa Liverpool Jordan Henderson na mlinzi wa Manchester United Harry Maguire na nyota wengine kadhaa waliandika ujumbe wa Twitter wa taarifa kuhusu mpango wao wa #PlayersTogether unaoshirikiana na idara ya afya ya Uingereza. Ni hayo katika michezo. Kuwa makini na virusi vya korona, usiambukizwe na vilevile usiambukize.
Na kufikia hapo tunakamilisha Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, naitwa Kenneth Bwire.